Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Naam, tuendeleze habari zetu kuhusu aliens katika makala hii ya part 2. Habari za aliens na UFO sio za mataifa makubwa tu. UFO na aliens wameshaonekana katika nchi nyingi tu za Kiafrika, South Africa, Zimbabwe, West Africa na kadhalika. Ila sisi wa Afrika sio watu wa kufuatilia matukio pale yanapotokea, huyapuuza na kuamini katika ushirikina. Mambo ya UFO yanatokea sana, ila sema sisi hatufuatilii na wengi huzani ni mizimu, vibwenga, misukule, majini na kadhalika. Ni Waswahili wachache sana huweza hata kupiga picha tu jambo geni kwake. Nchini Urusi kwa Vladimir Putin Big Boss kuna eneo la siri linaitwa Kapustin Yar. Mambo yote huko ni kama ya Area 51, lakini huko Urusi kuna siri kali kuliko hiyo ya Area 51. Nao ni hivyo hivyo sayansi na teknolojia ya juu sana ya kutengeneza silaha na kushirikiana na viumbe wengine. Maeneo kama haya pia yapo huko UK, Ufaransa, Kanada, Ujerumani ya Hitler ndio ilikuwa balaa kwa maeneo ya jinsi ya Area 51. Rejea simulizi ya Adolf Hitler na siri zake katika huko bara la Antarctica. Hii ni HMG. Tuna macho lakini hatuoni, ila ukitaka kuzijua siri za dunia hii unaweza kuchanganyikiwa. Tunavyovijua sisi havifikii hata robo. Ndiyo maana timu ya HMG imejikita katika mambo ya tafiti zenye ukweli. Nisiwe mnafiki, hakuna chaneli yoyote hapa Afrika inayotoa mambo makubwa kama ambayo HMG inakupatia wewe. Mtu hujiuliza HMG inapata wapi haya mambo, na mimi nasema nashukuru kitengo cha HMG Secret. Hiki ndicho kitengo ama ndicho kila kitu kwetu. Kila unachotaka kukijua basi kwetu ni nusu saa tu kukupa ukweli kuliko kawaida ya ujuavyo wewe. Zamani nilisoma kitabu cha George Adamski Inside a Flying Saucer, kinaelezea jinsi huyu bwana alivyokutana uso kwa uso na viumbe hao. Ana kitabu kinaitwa The Flying Saucer Has Landed. Raymond Drake, mwanahistoria wa Uingereza, naye ameandika sana juu ya haya katika vitabu vyake vya God and Spaceman in the Ancient East na God from the Outer Space. Huyu Adamski anaelezea juu ya mkutano wake wa Orson kutoka Mars. Baada ya muda kadhaa, George Adamski alitoweka katika mazingira ya kutatanisha. Inasemekana alienda kuishi huko kwa Orson. Nilipokuwa mdogo, wakati fulani nilifunga safari ya kwenda msituni huko misitu ya Livingstone huko Mbeya. Ilikuwa katika mambo ya kutalii, maana nimeanza utotoni sana kupenda mazingira ya uoto wa asili, hasa ninapoona rangi ya ukijani katika mimea. Basi katika kupanda kwangu mlima, kuna kipindi nilikuwa naona maruerue angani. Nilipofika sehemu inaitwa Ipiasio, nilikuwa naona vitu vya ajabu vinatembea kwa spidi ya hatari. Kipindi hicho mimi ni mdogo HMG, kipindi hicho mdogo sana. Nakumbuka kuna kimoja kilitua jirani na nilipokuwa mimi, kwa vile nilikuwa na akili za kitoto bado, maana nilikuwa na umri wa miaka 6 tu kuelekea 7. Nikabaki na shanga, lakini nilijificha nyuma ya majani na vimiti vilivyokuwepo eneo hilo. Basi bwana, vikatokea viumbe vifupi na vya ajabu, yaani hata hawaeleweki maumbo yao. Nilikuwa sijui ni viumbe wa aina gani, walikuwa ni viumbe vitatu ama wanne hivi. Wale viumbe walikaa pale kwa muda wa takribani dakika 20 hivi. Nakumbuka walifukua chini wakatoa kitu na kuondoka nacho. Sikuweza kutambua ni nini au ni kitu gani walikifukua pale. Kama kawaida, nilipofika home nilimwambia mzazi, lakini kutokana na kwamba mambo ya kijijini mila zimetawala, wakasema ni mambo ya mizimu, achana nayo. Baada ya kupita wiki mbili, wale viumbe walirudi tena. Safari hii waliongezeka na walizidi kutisha sana. Tembea yao ilikuwa ya ajabu sana, na walikuwa wanatumia skrini kama hizi za kutachi kufanya madude yao. Sikuwa najua wala kuelewa ni nini ambacho walikuwa wanatumia zaidi, ila niliona kama ni skrini. Kutokana na uoga, wasiwasi wangu, ikabidi nipige kelele. Hapo ndipo nilikuwa kama nimejitia kitanzi, nimejikolomea mwenyewe ama nimejifunga mwenyewe. Kuna kiumbe alinisogelea, yani mpaka leo hii ile taswira yake ipo kichwani mwangu. Nakumbuka ile siku wakati nipo katika safari zangu za kutalii, nimetoroka nyumbani na kupanda mlima Livingstone. Hapo ndipo nilijifunzia mambo mengi sana, lakini baada ya kujitambua ndipo nilipofananisha hawa viumbe na aliens. Ndipo kipindi hicho nilipoanza kuyatafuta maarifa zaidi kujua ni nini kile, na mpaka leo hii HMG tunaendelea kutafuta maarifa. Mpendwa mtazamaji wa HMG, kipaji chako huanza kuonekana utotoni mwako. Kila atafutaye maarifa basi yatakuwa karibu yake.
Mpendwa mtazamaji wa HMG, kabla ya kuhitimisha makala hii nilikuwa nafuatilia baadhi ya komenti katika makala zilizopita. Baadhi hukomenti unafiki, mtu anabisha jambo la aliens kuwepo, cha ajabu anabisha bila kuweka hata kaushahidi kidogo, basi hata kakuibaiba kaushahidi. Mwingine ndiye kabisa analeta udini. Kwanza HMG haihusiki na mambo ya udini, itoe HMG katika udini. Mtu unabisha, lakini unakumbuka the Philadelphia Experiment, unakumbuka usiri ulioweka kiasi kwamba hata ukichunguza tu unauawa. Haya mambo hata yakiwepo wanayajua watu wachache, hivyo usihoji ushahidi, hoji kwa nini yanafichwa. Jikumbushe michoro kule Aztec, enzi hizo hakuna ndege. Je, nani aliweza kupanda juu angani na kuelekeza namna ya kuchora michoro ile ajabu ukiwa angani? Ni nani? Mtu unabisha ili hali, lakini mambo hayo yapo. Michoro kwenye mapango kuanzia Indonesia mpaka hadi Misri, Brazili hadi Uturuki. Je, ni nani alichora michoro ya ndege za aliens miaka zaidi ya 2000 iliyopita? Mtu unapobisha ili hali ujisaminishe na wewe unabisha, lakini kitu kipo. Hata katika maandiko matakatifu, maandiko hayo hayo yanasema kuna vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, na vinavyoonekana kwa haya macho yetu ni vichache sana kuliko vile ambavyo havionekani ni vingi zaidi. Kuna kipindi wakati timu ya HMG, wakati mmoja timu ya HMG tulipokuwa tunasafiri baharini, tulishtukia viumbe sita wakikatiza kwa mbio na kasi ya ajabu mbele ya chombo chetu cha usafiri. Viumbe hao walikuwa na nywele ndefu mpaka kimo cha kuvuka makalio. Ilikuwa ni katika bahari ya Shamu, katika moja ya ziara yetu ya kujifunza tamaduni mbalimbali kutoka huko ama kuelekea huko kaskazini mwa Afrika na mashariki ya mbali. Hata kipindi MV Bukoba imezama, baadhi ya wazamiaji walikutana na vitu vya ajabu huko kwenye kina kirefu. Walikutana na wanadamu wasio wa kawaida. Hivyo hawa viumbe wapo tu kila mahali, kila mahala wapo. Rejea stori ya HMG ya toleo la Je, Tupo Wenyewe, unakutana na miji mikubwa iliyo chini ya ziwa Victoria, pia Urusi, pia New York, kote miji ya chini ya ardhi ipo na shahidi zote zipo, hata ndani ya mapiramidi mambo yote yameelezwa. Njia kutoka Morocco mpaka Spain iliyopita chini ya bahari ipo. Nani alijenga haya mambo? Ikiwa unabisha, basi waweza kutembelea hizo sehemu nilizotaja mimi. Haya mambo yameanza zamani sana, mpendwa mtazamaji wa HMG, yameanza kabla ya Kristo. Mfano Christopher Columbus inadaiwa kwenye kijidayari chake ama kijitabu chake kipindi akifanya safari zake miaka ya 1400, mashuhuda akiwemo yule aliyekuja kukopi na kupesti maandishi yaliyokuwemo kwenye kitabu chake, ndiyo aliainisha kuwa waliona flying saucer, ndege za aliens angani. Pia wakaona mianga ya ajabu ikisafiri kwenye anga. Pia wakaona mianga ya ajabu kama mshumaa baharini, eneo ambalo halina ardhi wala mtumbwi baharini, ila waliona miale ya moto inapanda kushuka. Ni nini hicho? Hivyo kama mhenga huyo aliona aliens, inakuwaje sasa tuanze kupinga hoja hii? Ingekuwa imeanza miaka ya 90 basi tungesema pia ni propaganda, ila kama miaka ile basi kuna uwezekano kuwa ni ukweli. Hii ni HMG channel ya Mwafrika. Hapa ndipo elimu ilipolala, elimu ya ukweli, elimu ya kukupa wewe mwongozo halisi wa kurudi barani Afrika. Hii ni HMG Back to Africa Movement. Harakati zinaendelea. Hii ni HMG channel ya Mwafrika, Back to Africa Movement.